Baada ya jana taarifa mbalimbali kuzagaa katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari vya kitendo cha ukatili alichofanyiwa mtoto mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa Uswahilini na mama yake kutoa taarifa hizo katika vyombo mbalimbali vya habari. Leo Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima amefika katika kituo cha polisi kikuu mkoani Arusha na kufanya kikao kifupi na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, akiwemo pia mama mzazi wa mtoto huyo. Na mara baada ya kikao hicho kifupi, hapa anazungumza na wanahabari nini kilichojiri katika kikao hicho. Mimi ni Apollo Benjamin Kiite na hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.
Kunaitwaje?
Uswahilini.
Uswahilini, kunaitwa Uswahilini eh?
Ndio.
Ehe, ambako kulitokea tatizo la mtoto mdogo wa miaka 4 wa kike kubakwa, lakini kilichotokea ndani ya familia yake, baadhi wakamvunja moyo, wakamwambia mwachie tu Mungu. Nikastuka sana kwamba leo hii tuna Watanzania kwenye zama za karne hii ya utandawazi bado wanakatiliwa au mtoto anakatiliwa, alafu serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo imetengeneza na wizara mpya kabisa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na ndani ya makundi maalum kuna watoto, kuna wazee, kuna wajane na wamachinga, alafu bado wananyanyaswa, wanaamua kusema wamwachie Mungu. Nikasema hapana, lazima tunahitaji kwenda kuwajengea uelewa wa wananchi zaidi na zaidi. Mungu ametuweka kwa mfano wake, tujitawale, tuzae, tuongezeke, tuweke serikali za wanadamu ziheshimiwe. Mtoto huyu haki zake zisikatiliwe, lazima haki zake zipatikane. Nimekuja kumwona yule mama anasema alivunjwa moyo. Sasa ndugu wananchi, tusiwavunje moyo watu wanaotaka kwenda kuripoti matukio ya ukatili, tuwape ushirikiano. Jeshi la polisi lipo, lina dawati la jinsia. Dawati la jinsia hili linashirikiana na wizara ninayoisimamia kuhakikisha masuala yote ya ukatili wa kijinsia yanayoripotiwa pale, hatua zinachukuliwa. Kwenye mahospitali yetu tuna vituo vya mkono kwa mkono. Ukifika pale ushahidi ukachukuliwa, 100% ya kesi hizo zimekuwa zikitendewa haki, maana kwamba watuhumiwa wanashikwa na wanafungwa. Lakini kwa sababu wananchi hawaelewi na pengine vyombo vingine vya habari havijapeleka hizi taarifa.
Huyu mama alikuwa na changamoto kubwa tatu. Ya kwanza ni ya mtoto wake arejeshwe, kwa sababu mwanaume wake alimchukua akampeleka kwa mama mwingine ambaye kwa mama wa kufikia. Lakini la pili, alikuwa na shida ya sehemu ya kuishi, akawa anaomba Watanzania wamsaidie. Na la tatu ni shughuli ambayo itamfanya wapatie watoto wake kipato. Labda ulipozungumza naye katika hayo mahitaji yake matatu ambayo aliomba Watanzania wamsaidie, ni yapi ambayo kama wizara mtachukua na kuyafanya?
Huyu mama leo nimeongea naye analia tu. Kwa hiyo tukasema kwamba hatua ya kwanza, kwa sababu yuko kwenye maumivu, amekabidhiwa kwenye dawati la jinsia la jeshi la polisi. Pale kuna watu wa ustawi wa jamii, kuna watu wa sheria na kuna polisi wao wenyewe. Wamtulize kwanza. Mimi nimemhakikishia kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan imetengeneza wizara hii, ametupa tarehe 8 Januari mwaka huu. Lengo lake ni hakuna mtu atakayekatiliwa haki zake zisipatikane. Na kwa taarifa ya wakatili, hakuna mkatili alifanya ukatili, is a matter of time, ni muda tu ulipita. Alifikwa na sheria na hatua zilichukuliwa. Kama ametoroka, yani asifikiri kesi imefungwa, inaendelea kufanyiwa kazi. Kama ametorokea nchi jirani, kuna Interpol, utakutwa tu huko uliko, halilali hilo shauri. Sasa matatizo haya yalionayo, ina maana yataandikwa kwenye ule muhtasari unaochukuliwa na jeshi la polisi na afisa ustawi wa jamii na mwanasheria. Kuhusu kuwawezesha kiuchumi, inawezekana kabisa. Kwanza amechelewa huyu kuwezeshwa. Amesema yeye ni fundi cherehani. Alifundishwa kushona alipotoka nyumbani kwao huko, akajaga miaka 2013 hapo. Alitakiwa awe na kampuni yake kubwa ya kushona huyu mama. Tuna mikopo ya wanawake ya 10%. Naelekeza halmashauri husika iende ikashughulike na hilo baada ya hii kesi. Lakini tuna mikopo ya dirisha la posta ambayo ni serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inatoa. Lakini kuna mikopo lukuki inakuja. Kwa hiyo katika hii iliyopo aende kule kwa afisa ustawi wa jamii, baada ya shauri lilikuwa linaendelea, litafanyiwa kazi. Siku nyingine tukimtembelea hata kuwa kwenye nafasi hiyo. Swala la mtoto kapelekwa huko alikopelekwa na baba yake. Huyu baba kokote aliko, akae naye tu salama huyo mtoto. Kwa mapenzi yote kama baba. Kwanza amemchukua kigafla gafla bila utaratibu. Anyway, tunachukulia ni mzazi. Atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lengo la serikali sio kumnyima haki baba au kumnyima haki mama. Haki ya mtoto ipatikane na kuhakikisha yuko mikono salama kwa taratibu zote za ustawi wa jamii. Hana pa kuishi huyu mama. Tukishanyanyua uchumi wake ataishi. Kwa hiyo kina mama wengine wote ambao mmekaa huko mnanyanyaswa, mmenyamaza, namba 116 ni mkombozi wenu. Lakini hata kina baba wanaonyanyaswa, maanake siku hizi kuna shoto kulia.
Baba anyanyaswa, mama ananyanyaswa, kila mtu kunyanyasana nyanyasana huku, lazima tufike mara tupamalize. Tunatengeneza vituo vya malezi na uchangamshi wa awali wa watoto. Viko Dodoma kama 20 na Dar es Salaam 10. Na 15 vimeshaanza kufanya kazi. Tutavitembelea siku moja, tutawaita mvione. Julai vinakabidhiwa vyote 30. Mpango ni kwenda nchi nzima. Lengo ya hivi vituo ni nini? We mama uko bize sana, baba uko bize. Mtoto inabidi umwache nyumbani, labda na wasaidizi. Atakaa pale ndio na wasaidizi, atakunywa uji, atalala usingizi. Akiamka anaweza akarukia kwenye TV au kwenye simu ya mtu akajifunza mambo ya ajabu, au akatoroka akaenda mtaani akapata majanga kama hili lililotokea Arusha. Hasa tunataka wazazi mnapokuwa mbali na watoto wenu, watoto wawe pale. Pale wanapata uchangamshi wa awali. Lishe, kama ni uzito watapimwa, kama ni kuimba nyimbo za kukuza akili wataimba, kama ni kujifunza masomo ya kukuza akili, maana kutakuwa na walimu watayapata. Tuna mwingine wa kuwekeza kwenye ajenda ya afya na maendeleo kwa vijana balehe. Hii inaanza miaka 10 mpaka miaka 19. Kwamba watoto wengi wanakuja kupotea hapa, wanakimbia shule, wanavuta bangi, wanabeba mimba za utotoni, wengine wanakosa mwelekeo wa maendeleo. Hii nao ni program inayoendelea. Swala lingine ambalo jeshi la polisi wanapambana nalo na mahakama, taarifa zinakuja, mashahidi wapo. Kesho ukienda wamebadilika, wamepotea, hawapo. Hawataki kushuhudia. Hiyo kesi itaamuliwa saa ngapi? Tumeanza utaratibu wa kukusanya hukumu zote za kesi zote kila siku. Tunaanzisha hilo juno, tunakuwa tunatangaza mwezi huu zimehukumiwa hizi, na zile zinazozalishwa zinakuwa recorded, tunazitolea taarifa mwenendo unavyokwenda, imesogea hatua gani hatua gani, ili tukiona hii imekaa muda mrefu, kinachofuata pale ni kufuata kutafuta maelezo. Kwa nini imekaa muda mrefu? Shahidi hayupo. Aha, shahidi kakimbilia wapi? Hilo ni tatizo lingine. Lakini kuna mtu anajenga mazingira labda yasiyoeleweka. Akishaona tu hivyo yeye mwenyewe itabidi ajenge mazingira mazuri tu. Kama ni wa jeshi la polisi tutamkabidhi polisi. Kama ni wa ustawi wa jamii atakabidhiwa kwangu. Kama ni wa sheria atakabidhiwa kwenye sheria. Yaani hapa kila mfumo lazima ufanye kazi.
Inaelezwa kwamba hofu kubwa katika jamii hawaripoti matukio haya kutokana na kuwaza pengine jeshi la polisi hawayachukulia hatua, lakini Waziri Dorothy Gwajima ametanabaisha kwamba matukio haya yanachukuliwa hatua na watu wanaoyafanya wanachukuliwa hatua za kisheria ipasavyo. Hivyo wito katika jamii ni kuwa wanapaswa kuripoti matukio haya ili hatua stahiki kwa watu wanaofanya matukio haya ya ukatili waweze kuchukuliwa hatua na waweze kukoma kabisa. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.